Licha ya kubainika kwa ubadhirifu wa pesa za umma katika Wizara ya Ugatuzi, Waziri wa Ugatuzi Anne Waiguru ameapa kuendelea kusalia afisini, akisisitiza kuwa hawajibiki moja kwa moja na shughuli za ununuzi wa bidhaa na huduma katika Wizara ya Ugatuzi.
If you stole this microphone today, would your boss be fired? The head of nation. It's the same principle. The minister will step aside if they are directly linked to the misappropriation. But you cannot impute an offense of somebody else, an individual. And I'm not saying even there has been an offense, if it is established on another officer just because of which. On matters that have to do with procurement or finance, have nothing to do with a cabinet secretary. We do not get involved. In fact, if I was to get involved at all in procurement, it would be regular. So we don't procure. We don't look at price lists. Even the pen I use on my desk, and my colleague is here also, even her, nobody asks you whether you should buy it for this price or that price.
Wizara ya Ugatuzi ilinunua mikoba 18 ya kuhifadhi kondomu kwa shilingi 450,000. Hii ikimaanisha kuwa mkoba mmoja wa kondomu uligharimu shilingi 25,000. Aidha, kununua na kutandika zulia iligharimu zaidi ya shilingi milioni 3.8. Aidha, afisi ya Waiguru inadaiwa kuwa na runinga ya gharama ya shilingi milioni 1.7, kando na wizara yake kununua kalamu moja kwa shilingi 8,700. Waiguru anasisitiza kuwa huwa hahusishwi katika shughuli za ununuzi kama huo.
At this point in time, other than what I have read in the media, I don't know anything. And for the record, I do not have a screen or a piano in my office, just so you know. The person who should be held responsible is the person who's the accounting officer. And then they are the ones to explain why they bought whatever they bought for whatever prices they bought them. As a matter of fact, until yesterday in Parliament, I wouldn't have known how much a biro costs because they don't bring the price list to the minister. The minister never sees them, you're never asked, and you're not consulted on those matters.
Baadaye Waiguru alifika mbele ya kamati ya uhasibu wa pesa za umma ya Bunge la Taifa kuhojiwa kuhusiana na ubadhirifu huo. Haya yanawadia siku chache baada ya kubainika kuwa shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS ambalo iko chini ya wizara yake ilipoteza shilingi milioni 791 kutokana na utapeli wa baadhi ya maafisa wa NYS. Vincent Oduor, QTV.